Wananchi hawa, karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Diwani, kwanza kwa kunipa upendeleo niweze kusema chochote juu ya harambee hii. Kama Mheshimiwa ulivyonitambulisha, naitwa Maduhu Sospeter Sultani, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa jirani na mtaa huu, namaanisha Buguku. Na kimsingi kwa wakati wote Buguku na Mwang'halanga zimekuwa ni mitaa pacha katika shughuli za maendeleo. Lakini si maendeleo tu, lakini pia katika shughuli za kijamii tumekuwa tukishirikiana kwa muda mrefu pamoja na mwenyekiti mwenzangu, lakini mimi nilimtangulia hata mwenyekiti aliyepita pia na yeye tulikuwa tukishirikiana sana kusukuma gurudumu la maendeleo kwa mitaa yetu hii miwili. Ndio maana unaona hata zoezi la upimaji tulishiriki pamoja kwenye mitaa yote miwili na bado hatujaachana, tunaendelea kuwa pamoja. Lakini pamoja na hilo, tuko hapa kwa shughuli ya kuwezesha harambee ya maendeleo ya mtaa wetu wa Mwang'halanga. Mimi pia diwani, umesema wewe utatoa mifuko simenti, utatoa matofali 1200 ambayo kimsingi hayawezi kusimama menyewe, yatahitaji kuwekewa simenti ili yakaweze kusimama. Mimi mbele yenu niahidi, wakati wa ujenzi wa zile tofali nitasimamisha tofali 300. Namaanisha tofali 300 zitasimama kwa simenti nitakayoitoa mimi. Kwa hiyo nitachangia simenti itakayosimamisha tofali 300. Idadi ya simenti nitakuja kuambiwa na wataalamu kwamba ni simenti kiasi gani ambayo inatosha kusimamisha zile tofali 300. Mheshimiwa Diwani, ninakuunga mkono kwa hilo. Asante.
Asante sana mheshimiwa mwenyekiti. Lakini leo pia tuna kapu hapa. Mimi tofali 1200 kasema kapu hili lazima lipate vitu angalau vya kuanzia. Mheshimiwa mwenyekiti anazama mfukoni pochi nene, unasikiaga pochi nene, pochi nene hii huku sasa. Haya, karibu sasa tuone kapu unaliachaje leo mheshimiwa. Asante sana.
Mheshimiwa, kwa umri mimi ni kaka yako, lakini kwa itifaki na nafasi wewe ni bosi wangu. Kwa hiyo huwezi kujipima na bosi wako. Viatu alivyovaa bosi wako huwezi hata kuthubutu kujaribu kuweka mguu kwa sababu havitakuenea. Na mimi nikiri hivyo kwamba kwa viatu nilivyo navyo sasa siwezi kuvivaa kwa sasa, lakini nitajaribu. Mimi MC aliambiwa leo na hesabu, nilichohesabu ni hiki kimoja, 11 na 11 itafuatia baadaye. Asante.
Jamani, makofi na vigelegele kwake. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti Sultani Sospeter Maduhu, kazi yako ni njema, tunaifahamu. Mungu akubariki sana. Sasa mwandishi, uwe makini, uandike taarifa sahihi. Yaani tofali zitakapofika tu zile tofali 300, kabla ya kazi nyingine, tofali zile 300 mtazitenga pembeni. Halafu mtaarifu mheshimiwa hapa kwamba tofali 300 zipo. Yeye atajua analeta simenti gani. Yeye atajua mafundi anawalipa shilingi ngapi. Yeye atajua maji anatoa wapi. Yeye atajua mchanga anatoa wapi, ili mradi tofali 300 zisimame. Simemwelewa vizuri kwamba atasimamisha tofali 300. Na mnajua maana ya kusimamisha ni kupanga hivi. Anataka kuongezea, karibu.
DJ.
Weka vizuri sound hiyo.
Mheshimiwa, inawezekana somo la Kiswahili, mimi nilisoma seminari, nilikuwa nafundishwa Biblia. Kwa hiyo seminari muda mwingi tulikuwa tunaongea Kiingereza. Habari ya Kiswahili pamoja na kwamba ni lugha yetu ya taifa, tulikuwa tunaipitia na ilikuwa inatupunguzia alama ukifeli, lakini tulikuwa tunajitahidi kuisoma. Hata Kiswahili tunachokiongea si kile tulichokuwa tukisoma shuleni. Kwa hiyo nilichokisema ni kwamba zile tofali 1200 utakazokuwa umezileta pale, zikifika tofali 300 zitengwe pembeni. Mimi nitakwenda kutoa simenti ya kujenga tofali 300. Ni simenti tu, wala si mchanga, sijui na fundi, hapana. Nitakwenda kutoa simenti ya kujenga zile tofali 300. Kwa hiyo mchanga utakutwa ukiwepo pale pale, ambao wenzangu pia watachangia. Asante.
Hiyo imekaa vizuri, si ndio? Kwa sababu watu wangeanza kuuliza tofali 300 mbona hazijasimama? Huyu mwenyekiti akisema sijui tulilipa mafundi, tulifanyaje, watamwona muongo, lakini hapo imekaa vizuri. Kwa hiyo mwenyekiti.